Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine njema tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa nzuri za kimichezo ambazo zimejiri nchini Tanzania. Na leo ninao taarifa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi kuelekea mechi ya Kariakoo Derby kati ya Simba na Yanga. Tayari joto limekwisha kuanza kupanda kwa kila upande, kwa upande wa hawa mahasimu wawili na watani wa jadi kabisa barani Afrika. Na kuelekea mechi hii ambayo inapigwa Aprili 16 uwanja wa Benjamin Mkapa, muda ni saa 11 jioni. Basi wa makocha pamoja na wachezaji wameweza kuzungumza na waandishi wa habari kuelezea ni namna gani ambavyo wamejipanga kwenda kucheza kabumbu ya siku hii hapa muhimu kweli kweli. Sasa upande wa wachezaji Simba Sports Club, Beki Mohamed Hussein Zimbwe JR naye pia ameweza kusema yake ya moyoni kuelekea mechi hiyo hapo ya Simba na Young Africans. Sasa kabla sijakujuza zaidi kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, basi ni kuombe uweze kufanya hivyo muda huu, ukibonyeza pia alama ya kengele na kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo upo ulimwenguni. Sasa Mohamed Hussein Zimbwe JR, beki wa Simba, amesema kwamba kama wachezaji tayari hivi sasa wamekwisha kujiandaa vya kutosha sana kwenda kwa kabili Young Africans, na wanatambua wazi kwamba hii ni mechi muhimu, mechi ambayo inakwenda kuandika historia mpya, mechi ambayo wanastahili pointi 3 ili kutengeneza nafasi nzuri ya kusaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kwa hiyo kama watashinda mechi dhidi ya Simba, basi nafasi itakuwa ni kubwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo kikosi kipo imara, wanakwenda kwa kuheshimu Young Africans na wakiwa wanatambua kwamba wametoka kushinda mechi zao za nyuma, lakini pia wanakwenda wakiwa wanatambua kwamba Yanga na wao wanaosaka ubingwa wa NBC, ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini kama Simba na wao wanaosaka vile vile, kwa hiyo hawawezi kwenda kinyonge hivyo. Lakini pia amesema kwamba mechi ambayo wanakwenda kuicheza dhidi ya Young Africans itakuwa ni sehemu pia ya maandalizi ya kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali, ambapo wanakwenda kucheza na vigogo wa soka barani Afrika Wydad Casablanca kutoka pale Morocco, Warabuni pale. Kwa hiyo wanatambua wazi kwamba kama wakifunga Yanga basi itawapa nguvu ya kwenda kupambana zaidi na zaidi katika safari wanaokabiliwa nayo, lakini kisaikolojia pia itaweka vyema zaidi kwa upande wa wachezaji. Kwake kocha mkuu wa Simba Sports Club Robertinho amesema kwamba hii ni dabi yake ya kwanza na kwenda kucheza katika ardhi ya Tanzania, kwa hiyo hahitaji kuanza kinyonge, anahitaji ushindi ili heshima ya Simba iendelee kudumu kama kawaida. Anatambua wazi kwamba Young Africans na wao wanaosaka ubingwa vile vile ambao wanaotetea. Kwa hiyo lakini kama Simba hawawezi kuruhusu pointi 3 ziweze kuondoka. Kwa hiyo wamejipanga kama benchi la ufundi, wachezaji wote wako fiti, basi kilichobaki ni wakati ufike, mapambano yaanze, pointi 3 zibaki Msimbazi. Hiyo ni maneno ya Robertinho, lakini akiuhalisia ni kwamba mechi hii ni ngumu sana. Simba wanakwenda kukutana na Kisiki kwa sababu Yanga kwa hivi sasa wapo kwenye form nzuri, Simba wapo kwenye form nzuri. Kwa hiyo ni ngumu sana hata kutabiri ni nani ambaye anakwenda kuibuka mshindi, lakini mimi nasemaje, kwa timu ambayo itakwenda kwa kumheshimu mwenzake na kutumia madhaifu ya mwenzake, ndo huyo ambaye atakwenda kuibuka na ushindi, kwa sababu Simba eneo la defense wako vizuri, Yanga eneo la defense wako vizuri. Timu zote mbili zimetoka kucheza mechi za NBC ligi kuu huko nyuma, lakini pia zimetoka kucheza mechi za kimataifa na wote wapo kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo hii ni dabi moja ambayo shabiki wa soka nchini Tanzania hupaswi kuikosa hata kidogo, na mida kama hii hapa mambo yote yatakuwa yameisha yani. Kwa hiyo shabiki, hakikisha kwamba unafika kwenda kuishuhudia. Wewe unasemaje? Nani ataibuka na ushindi? Unaweza ukaniambia kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na mambo yatakuwa vizuri kabisa, na mimi ujumbe wako nitausoma na watu wengine pia watausoma na wataweza kujifunza zaidi kutoka kwako.
Sehemu sahihi ambayo utaweza kupata matokeo ya Simba na Yanga ni hapa hapa Umela Media, na mambo yote yatakuwa vizuri kabisa.